Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana popote pale unaponifuatilia. Karibu tena. Leo ni siku ya tano ya maombi ya kufunga ya kufungua mwaka 2026. Leo tunashughulika na roho chafu na hatari za kucheleweshwa na kurudishwa nyuma. Roho za kucheleweshwa na kurudishwa nyuma. Yes, hizi ni roho hatari sana. Nataka unifuatilie kwa makini sana, niongee na wewe kidogo kuhusu hizi roho chafu za kushughulikia mwaka huu ili zisifanye kazi kabisa kwenye maisha yako, lakini pia niweze kuomba na wewe na kukuongoza maombi maalum ya kuomba hapa mwanzoni mwa mwaka ili kushughulika na hizo roho. Watu wengi sana hujikuta vile miaka inaenda sivyo maisha yao yanavyoenda. Vile miaka inaenda sivyo maisha yao yanavyoenda. Kitu ambacho ninakiamini binafsi na nataka ukiamini na wewe pia, ya kwamba kwa kadiri ya umri wako ndivyo inatakiwa kuwa maendeleo yako. Kwa kadiri ya umri wako ndivyo inatakiwa kuwa mafanikio yako, achievement zako. Sasa watu wengi hujikuta kwamba umri unaongezeka, miaka inaenda, lakini maisha yao yamebaki pale pale, na wakati mwingine sio kubaki pale pale, yamerudi nyuma kabisa kule ambako watu walianzia. Sasa hii imekuwa ni shida kubwa sana, na hizi roho nataka ukusudie kabisa kuomba serious, kwa sababu hizi ni roho ambazo zinang'ang'ania sana maisha ya watu. Kati ya roho ambazo ni ving'ang'anizi kweli kweli, ambazo zikimshikilia mtu zinakataa kumwachia, basi nataka ujue ni hizi roho za kurudishwa nyuma na roho za kucheleweshwa kufika mahali mtu anafika. Kuna mtu ananisikiliza sasa hivi, ulitakiwa kuwa umejenga nyumba siku nyingi sana, lakini kila ukijaribu kufanya hivyo, ghafla unajikuta unaanza tena upya, unakwama kuendelea. Kuna mtu ananisikiliza, ulitakiwa kuwa umepandishwa cheo muda mrefu sana, lakini imekuwa kuna hali ya kuchelewa na kuchelewa na kuchelewa. Na kuna nyakati nyingine unanisikiliza sasa hivi, kuna nyakati nyingine unajua kabisa ya kwamba ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba hapana, hapa nilipo sipo, haya maisha ninaishi sio kabisa. Nilitakiwa kuwa mahali fulani, nilitakiwa kuwa nimefika mahali fulani, nilitakiwa kuwa nimefanikiwa mahali fulani. Na wengine wanapambana kuachieve mahali fulani. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, na anasoma digrii yake, lakini kila akitaka kufanya mtihani kuna jambo unakuta linajitokeza, anajikuta amerudia tena mwaka, anajikuta amerudia tena mwaka. Sasa huyu dada akaniambia amerudia mpaka sasa ni amechoka, miaka 5 anarudia, anapambana apate tu degree. Hizo ni roho za kucheleweshwa. Unakuta mtu anacheleweshwa, anazungukia mahali pale pale miaka yote. Na wakati mwingine usipokuwa makini sana, unaweza ukafikiri unasogea, kumbe uko pale pale. Unaweza ukafikiri ya kwamba unasogea, kumbe uko pale pale. Nataka unielewe vizuri siku ya leo. Mungu aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba mlivyozunguka mlima huu yatosha. My God. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3. Haleluya. Nataka unisikie kwa makini sana kwa sababu kuna vitu nataka niongee na wewe alafu tuende kuomba. Oh my God. Andra varahanda jadikrete. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 mstari wa 3. Mungu akasema mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Sasa hawa watu wanazunguka mlima miaka miaka nenda miaka rudi. Wao wanafikiria kwamba safari ya maisha inaendelea, lakini wakija kushtuka wanajikuta wamerudi tena siku ya wani pale pale walipoanzia. Lakini wanafikiri ya kwamba wanasonga mbele. Na kuna watu unanisikiliza sasa hivi, ukiangalia maisha yako, ukichunguza maisha yako, wapi umetoka, wapi ulipo, umri wako, maisha yako, maendeleo yako, unagundua kuna namna ambavyo kila ukienda mwisho wa siku ni kama unarudi tena kuanza upya.
Kila ukienda, kila siku unaanza kama upya tena. Roho za kuchelewesha, roho za kurudisha nyuma. Hizi ni roho hatari za kushughulikia mwaka huu. Ni muhimu sana kuomba mwanzoni mwa mwaka roho za namna hii. Alafu kama ukifunguka hapo, oh my God, nitakuona ng'ambo ya pili mwaka huu, utakuwa na shuhuda za ajabu sana kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Hizi roho za kucheleweshwa na kurudishwa nyuma huwa zinafungamana sana na ndoto. Narudia tena, hizi roho za kucheleweshwa ama kurudishwa nyuma huwa zinafungamana sana na ndoto. Mara nyingi sana hizi roho zinafanya kazi kupitia ndoto. Naomba unisikize kwa makini sana. Mara nyingi sana hizi roho zinakamata maisha mtu kupitia ndoto. Sijasema ni mara zote, lakini mara nyingi sana. Kwa lugha nyingine ni kwamba asilimia kubwa ya watu wamefungwa na wameng'ang'aniwa na hizi roho za kucheleweshwa kufanikiwa, kucheleweshwa kupata kazi, kucheleweshwa kujenga, kucheleweshwa kuzaa, kucheleweshwa kuolewa, kucheleweshwa kuendelea, kucheleweshwa kusafiri, kucheleweshwa kuinuliwa, kucheleweshwa kupandishwa cheo, kucheleweshwa kuongezewa mshahara, wakati miaka unakuta mtu unaishi mwaka 2026, lakini kimsingi ulitakiwa umejenga nyumba mwaka 2015. Lakini umekuwa ukicheleweshwa tu, ukicheleweshwa tu. Haleluya. Na kurudishwa nyuma kila wakati. Sasa nisikilize kwa makini sana. Hizi ndoto ambazo nakutajia hapa, ikiwa kuna ndoto mojawapo au zote au kadhaa zinajirudia mara kwa mara kwenye maisha yako, ujue kwamba hizi roho zimekung'ang'ania, zina operate kwenye maisha yako, na unatakiwa kufanya bidii kweli kweli kuhakikisha unachomoka. Moja, kwa kuomba maombi na kuelekeza sasa hivi. Mbili, kwa kuachilia sadaka mara kwa mara, kujitenganisha na hizi roho, kwa sababu kuna vifungo vingine vitaondoka kwa kuomba tu. Kuna vifungo vingine unahitaji kuachia sadaka. Kuna namna ambavyo ukigundua umefungwa eneo fulani, usiishi kawaida, usilale kawaida, usitoe sadaka kawaida, usile kawaida, usifunge kawaida. Lazima ufanye jambo ambalo si la kawaida kutoka hapo. Watu wengi hawana hasira na maisha yao. Unagundua kabisa maisha yangu yamefungiwa pale, na unaishi kawaida tu. Unatoa sadaka vile vile kawaida, unaomba kawaida, unafunga kawaida, unalala usiku kucha kawaida. No, nataka mwaka huu unapoenda kueleza hizi ndoto hapo, unapogundua umefungwa hapo, amua kushughulika kwa namna isiyo kawaida. Chukua hata mawasiliano yangu pia nitafute uweze kuhudumiwa. Uweze kuhudumiwa. Kwa hiyo ndoto ya kwanza hatari, kuota ukiwa kijijini au umerudishwa kijijini au uko kijijini ulikozaliwa. Kuna watu mnaota hizo ndoto mara kwa mara. Ukiona hizo ndoto ujue kuna roho za kurudishwa nyuma na kucheleweshwa za mizimu ya familia zimekung'ang'ania, na kwa kadri ambavyo unaendelea kuota hizi ndoto haufunguki, ndivyo ambavyo utazidi kuchelewa sana, utazidi kuanza upya kila wakati, usongi mbele. Namba mbili, ndoto za kufanya mitihani. Uota unafanya mitihani ama uko sekondari, uko primary, uko chuo, wakati ulishamaliza siku nyingi sana, lakini unaota hizo ndoto zinakusumbua kila ukilala, hizi hapa zinakuja. Ukikaa siku mbili, siku ya tatu, hizi hapa mitihani inakuja. Ukiona hizi ndoto zimekung'ang'ania, umejaribu kufunga na kuomba, hakuna kitu natokea, ujue umeng'ang'aniwa na mapepo ya kuto kusonga mbele maishani, roho za kucheleweshwa na kurudishwa nyuma kila wakati. Na unaponisikia sauti hii, fanya maamuzi yasiyo kawaida. Hizi roho shughulikia kwa kufunga na kuomba, na hasa maombi ya usiku wa manane, na ikiwezekana jiunge na grupu langu la maombi ya usiku wa manane ufunguke, lakini kutoa sadaka kutakusaidia pia sana. Siku hizi ndoto nakuambia, siku zikikuachia funguka, ujue umeenda. Siku hizi ndoto zikiacha tu zikazima, anza kukimbia, anza kufanya chochote, utashangaa kinatembea kwa kasi ya ajabu. Ndoto ya tatu, kuota upo kwenye nyumba mbovu ya zamani.
Na watu mnaota huko nyumba mbovu ya zamani, na cha ajabu sana inakurudia mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara, mpaka wakati mwingine unakereka kabisa. Ukiona hivyo ujue umeng'ang'aniwa naye mapepo, maroho hatari ya kutokufanikiwa, ya kutokusonga mbele, ya kubaki hatua ile ile miaka nenda miaka rudi na kurudishwa nyuma. Ndoto ya nne, unaota unaachwa na gari au ndege uliotakiwa kupanda. Ni kama unasafiri alafu ghafla ile gari inakuacha, unaachwa njiani. Au unasafiri unatakiwa upande ndege, ghafla ndege inaondoka inakuacha. Watu mnaota hizo ndoto. Ukianza kuona hiyo ndoto jua unang'ang'aniwa usiende mahali, ubaki pale pale. Unang'ang'aniwa usipige hatua kwenye hiyo kitu unafanya, kwenye hiyo biashara unafanya, kwenye hiyo kazi unafanya. Unarudishwa nyuma, urudi ubaki ulipo, hakuna kusonga mbele, hakuna kwenda popote. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema nafunguka mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Comment hapo chini, andika ninafunguka mwaka huu, sitacheleweshwa tena kwa jina la Yesu. Ama andika nakataa kucheleweshwa mwaka huu, nakataa kurudishwa nyuma mwaka huu. Kama unasikia sauti, comment hapo chini ikutokee kwa jina la Yesu aliye hai. Manta plada bahandra farahashiri. Glory, glory, glory. Ndoto ya tano, kuota unapanda milima, unakaribia kufika kileleni, unaporomoka tena kwenda chini. Oh my God. Kuna watu wameng'ang'aniwa na hizi ndoto hatari sana. Unaota unapanda milima, unapanda mlima, unashindwa kuvuka. Na mara nyingi unajaribu kupanda mlima, unajikuta unaishia njiani, nguvu zinaisha, unaporomoka na kwenda siku ya kule chini kwenye bottom kabisa ulipokuwa umetoka. Unaanza kutiririka kwenda chini. Oh my God. Ukiona hizi ndoto zinakurudia, zinakurudia, ujue unang'ang'aniwa. Kuna maroho yanang'ang'ana ya kurudisha ulikotoka, ya kurudisha kwenye hali ya kwanza mbovu uliokuwa nayo, ya kurudisha kwenye umaskini uliokuwa nayo, ya kurudisha kwenye magumu uliokuwa nayo. Hizi ni roho za kurudishwa nyuma, nami natamka kwa jina la Yesu aliye hai, yeyote unasikia sauti hii, kwa mamlaka jina la Yesu na kwa upako wa Roho Mtakatifu, ninavunja nguvu ya hizo ndoto kwenye maisha yako. Ninakata mawasiliano na hizo ndoto kwenye maisha yako. Ninakata mawasiliano kati yako na hizo roho za kurudisha nyuma. Ninakata mawasiliano, ninaangusha nguvu ya hizo ndoto kuanzia saa hii. Kama unaamini, comment hapo chini, sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Manda pradaba, ndoto hatari sana. Unapanda unashuka, unapanda milima unaporomoka, unapanda milima unaporomoka. Na kama unaota ndoto za namna hii, nitafute, nitafute, nitaweka mawasiliano yangu hapo mwishoni, nitafute. Haleluya, haleluya. Ikiwezekana nikuunganishe kwenye grupu la maombi ya usiku wa manane, utafunguka na utashangaa. Matapladaba. Ndoto nyingine, ndoto nyingine sijui ni ngapi hiyo, utaona mwenyewe hapo. Kuota unakimbizwa kurudishwa ulikotoka. Kuna watu wanaota unaenda mahali unakimbizwa, ama wanatokea mbwa, wanyama fulani, masimba wanakufukuza, halafu unaanza kukimbia mbio, unarudi kule ulikokuwa unatokea. Hizi ndoto za kufukuzwa na wanyama, kurudishwa nyuma, ukaziota mara kwa mara, ujue roho chafu za kurudishwa nyuma, kung'ang'aniwa usiende mahali, zinakufuatilia usiendelee. Lakini kwa jina la Yesu aliye hai, hivi ninavyoongea, hizo ndoto zinavunjika vipande vipande, na hizo roho zinakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. My God, my Lord, my God, my Lord. Ndoto ya nyingine, kuota unajisaidia chooni, na mara nyingi unajisaidia hata umalizi, unaota huko uchi chooni unajisaidia, unajisaidia. Hizi ni roho zinakufungia kwenye cave, usiende mahali kabisa. Zinakufungia kwenye cave, usipige hatua yoyote kwenye maisha, unacheleweshwa, lakini kwa jina la Yesu unafunguka. Thank you Jesus. Ndoto nyingine, unaota konokono au kobe. Kuna watu mnaota konokono, unaota kobe, konokono. Hizi ni roho ambazo zinakata speed yako. Unarushiwa roho ili usikimbie, usifanikiwe, utembee taratibu, kitu ambacho ungekifanya kwa mwezi mmoja nakuta mwaka mzima unapambana kufanya hilo jambo. Jambo ambalo ungefanikisha kwa miezi mitatu, miaka mitano unasafa. Mtu mmoja akaniambia anajenga nyumba miaka 10, nyumba haishi. Mwingine akaniambia miaka 15 anajenga nyumba, nyumba haiishi. Nyumba haiishi. Kila wakati inachelewa tu, inachelewa tu, inachelewa. Mwendo wa konokono, mwendo wa kobe.
Andika hapo chini, nakataa mwendo wa kobe mwaka huu kwa jina la Yesu. Nakataa mwendo wa konokono mwaka huu kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Holy Spirit of God. Thank you Holy Spirit of God. Umesikia hizo ndoto? Hizi ni ndoto hatari ambazo nataka uanze kuzishughulikia kuanzia sasa hii. Wengine naota anachota maji kwenye kisima kibovu na maji yenyewe hayapo. Anapambana kuchota maji, kisima ni kibovu, maji ni machafu, alafu hata hayapo. Wakati mwingine hayapo. Ndoto za kurudisha nyuma. Haleluya. Nataka nikwambia kwamba mwaka huu unapoanza kushughulikia hizi ndoto na ukigundua hizi ndoto zimekwisha, ondoka uangaze. Bible nasema Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, maana nuru imekujia. Ukifunguliwa kwenye hizi ndoto, au ulikuwa umefungwa na hizi ndoto zinakufuatilia mara kwa mara, lakini labda kwa sababu ya maombi ya kila siku, unaomba na mimi kila siku, labda kwenye magrupu ya WhatsApp au ni kanisani, hizi ndoto zikawa zimeondoka. Kama zimeondoka na wewe bado mbaki pale pale, shida ni ya kwako. Ondoka ukaangaze. Na wewe ambaye hii roho imekukamata imekushikilia kupitia hizi ndoto, unapoenda kufunguliwa baada ya maombi haya, ukinotice ya kwamba hizi ndoto haziji tena, ondoka ukaangaze, kafanye kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya hapo mwanzo. Haleluya. Bible nasema ya kwamba Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 46 ya kwamba Eliya alipata kasi. Kuna watu walikuwa wamemtangulia mbele, akina Ahabu mfalme. Bible nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu aliye hai, mkono wa Bwana uwe juu yako mwaka huu, uwe juu yako mwaka huu, uwe juu yako mwaka huu, ukapige mbio kupita waliokutangulia kwa jina la Yesu. Ninaharibu mwendo wa konokono kwenye maisha yako, ninaharibu mwendo wa kobe kwenye maisha yako, na kuvalisha roho ya Eliya kwa jina la Yesu aliye hai, roho ya kasi, roho ya spidi, mkono wa Bwana na kuombea. Naomba pokea maombi haya kwa sababu inatokea. Mkono wa Bwana uwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai, ukapiga kasi na kuwapita waliokutangulia kama Eliya katika jina la Yesu aliye hai. Sasa unaponisikiliza, omba maombi haya, omba maombi haya kushughulikia hizi roho, na Mungu atakubariki na utashangaa. Mwaka huu usiache kunishuhudia ushuhuda wako, kwa sababu ninajua Mungu anakufanya kazi. Ombi la kwanza, kila madhabahu ya matambiko kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, zilizoniunganisha kwenye roho za kuchelewesha mafanikio yangu, ninakata mawasiliano kwa damu ya Yesu Kristo. Ombi la pili, kila madhabahu ya kucheleweshwa na kurudishwa nyuma inayotawala maisha yangu, ninaivunja haraka kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Tatu, kila uchawi uliofichwa kwenye ardhi yangu au kwenye nyumba yangu unaochelewesha mambo yangu, ninaharibu uchawi kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ombi la nne, kila mapepo yaliyopewa kazi maalum ya kuhakikisha sipigi hatua yoyote maishani, yanayopita kwenye ndoto mbaya, na achilia moto wa Roho Mtakatifu na teketeza hayo mapepo kwa jina la Yesu aliye hai. Ombi la tano, Roho Mtakatifu, nipe kasi mwaka huu, kasi ya ajabu ya kufanikisha mambo yangu, nisikwame wala kurudishwa nyuma katika jina la Yesu aliye hai. Kimaliza maombi hayo, soma Zaburi yako ya 23 kama ilivyo kawaida. Maombi haya kilio Zaburi mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, utaona mkono wa Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo aliye hai. Kumbuka jambo moja, haya maombi unapoomba ombi moja unaweza kukaa hapo dakika 10, 15, 20 ukiombea hiyo ombi moja, kata mawasiliano na kata mawasiliano na kata mawasiliano, utaona mkono wa Mungu unakuhakikishia, maana maombi haya yamevuviwa nguvu isiyokuwa ya kawaida ya Roho Mtakatifu. Unapoanza kuyaomba utaona kuna nguvu na kushukia ghafla. Yes, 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 haleluya. Na usiache kunipa ushuhuda wako. Lakini kumbuka jambo lingine, sadaka ni muhimu sana. Usiombe tu, jifunze kuunganisha maombi na sadaka, na usidharau sadaka yako. Usiseme sadaka ndogo, ngoja nitafute kubwa. Unaweza ukawa ni roho ile ile ya kucheleweshwa. Uweze kujua 1,000 yako, 5,000, 10,000, 20, 100,000, unaona ndogo, uweze kujua ikageuza kabisa historia ya maisha yako. Sipende kujichelewesha, penda kuwa mtu wa imani.
Sadaka ulio nayo unainua juu kwa imani, unaomba maombi haya afu unaiachilia hiyo sadaka. Haleluya! Sadaka yote ulionayo usidharau, inua juu kwa imani, unganisha kwenye maombi na utaona mkono wa Bwana. Unaweza kutuma sadaka hiyo kwa namba 0695 42 17 42, hiyo ni Airtel Money, lakini pia 0654 575 999, hiyo ni Tigo Pesa au Yas, lakini pia 0761 40 6475, hiyo ni M-Pesa na jina litakuja Nelson Kalekezi. Haleluya, haleluya. Nasubiri kuona ng'ambo ya pili. Wewe ambao hujasubscribe kwenye hii channel ya YouTube, subscribe haraka sana, haraka sana. Nenda hapo chini, bonyeza za subscribe, bonyeza alama ya kengele, kwa sababu kesho nakuletea mfululizo wa maombi mengine tena ambao utageuza historia ya maisha yako, na usubscribe ili maombi yaweze kuja moja kwa moja anapoyaweka. Na usikilize ujumbe huu, weka usiku na kulala, uka usikilize, weka sikiliza na uombe, utapata nguvu ya ajabu sana na kuona ukifunguka katika jina la Yesu aliye. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Wale ambao mko mkoa wa Dar es Salaam, usiache kunitafuta, njoo kanisani upate msaada, njoo kanisani ufunguke, usizubae. Hizi ni roho chafu, mapepo haya ya kufungwa kwenye hizi ndoto za ajabu ikiendelea kufuatilia, utaenda kuzubaa, utaenda popote. Kwa hiyo nitafute kama uko mkoa wa Dar es Salaam, uko mkoa wa Pwani, uko na nafasi kubwa ya kuja kupata msaada wa kufunguliwa. Mungu akubariki sana na shalom, shalom, shalom.